Mkongwe mmoja mwenye umri wa miaka 90 kutoka kaunti ya Uasin Gishu amelazimishwa kwenda hospitali baada ya kuzongwa na kikohozi kwa muda wa majuma mawili kwa mfululizo. Perpetua Chepkemboi kumradhi, ambaye ni muumini wa kanisa moja, hajawahi kuhudhuria hospitali maishani mwake akiamini kuwa tiba ya pekee inatoka kwa Maulana. Saida Swaleh na taarifa hiyo ya kushangaza.
Katika kijiji kidogo cha Kaptabei, kaunti ya Uasin Gishu, maombi maalum yanafanywa. Hawa ni miongoni mwa watoto wanane wa Perpetua Chepkemboi ambaye amefuatwa hadi kijijini na maafisa wa usalama. Gogo kama wanavyomuita, ana umri wa miaka 90, hajawahi kwenda hospitali tangu kuzaliwa kwake na kuwalea watoto wake wote wanane kwa itikadi hiyo hiyo.
Tangu mama kolea sisi bado kwenda hospitalini, mama tangu kolea sisi bado kwenda. Ilikaa na konjeka napona, na konjeka napona, bado kwenda kumeza tembe hata. Na sisi hata jana sisi kitaka kobea hata nini machungwa hii ya maji, nasema hii ni nini, natupa.
Lakini tangu nisaliwe sijawahi enda hosi, sijawahi tibiwa, sina chanjo. Lakini vile nilikuwa mkubwa ndio nikajua naweza enda hosi, lakini kwa niaba ya wazazi hatukwenda.
Inasemekana kuwa Gogo na familia yake yote ni wafuasi wa kanisa linalotambulika kama African Church of Holy Spirit tangu miaka ya 60. Na kutokana na maandiko ya kitabu cha Mika, wameamini kuwa hakuna mwenye uwezo wa kuleta uponyaji ila Mwenyezi Mungu.
Nilizaliwa kwa hii kanisa African Church of the Holy Spirit. Huyu ni mamangu, babangu ni bishop, anaongoza hii dini.
Mama yetu ililea sisi kikanisa. Maneno ya kwenda mahali ingine sisi hakukwenda.
Hata hivyo, umri wa Gogo umemlemea, ikiarifiwa kuwa amekuwa mgonjwa sana kwa muda wa majuma mawili. Ugonjwa wa kukohoa ukihofiwa kuwa huenda ukasambaa iwapo hatopata matibabu yanayostahili.
Sheria ni kubwa kushinda dini, na kila mwananchi ana haki ya kupata matibabu, na hasa hapa Kaptebet tuko na kituo cha afya ambacho kiko karibu.
Imekuwa vigumu sana kwa wanawe Gogo kumlazimisha kwenda hospitali, kwani licha ya kukua kwao wanaamini kuwa hawana uwezo wa kumgeuzia imani yake. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye hawakuwa na budi kutii amri. Kwa mwendo wa polepole alibebwa na kupelekwa katika zahanati ya Tarbo kwa matibabu ya ziada. Saida Swaleh, KTN Leo.